A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwiru al-layla 'ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji, leo insha Allah maudhui yetu tunasema magonjwa yasiyotibika hospitalini. Lazima utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, na huyo mwanadamu maishani mwake ataishi kwa kupitia misukosuko mbalimbali au mitihani mbalimbali ikiwemo maradhi na mitihani mengineyo. Hata hivyo, anapopatwa na maradhi asikae tu hivi hivi bila ya kujitibu. Ni lazima kwake kufuatilia matibabu ili apoe, kwani ugonjwa wowote ule ni lazima uwe na dawa yake. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Jalla Jalal alete maradhi halafu yakose dawa na ugonjwa ukakosa kuonekana, pamoja na kwamba huyo mgonjwa atalalamika kupata maumivu makali. Ikishatokezea hali ya namna hii, mgonjwa mwenyewe ni lazima achanganyikiwe kwa kutojua anachoumwa, na huenda ikamkuta dhana ya kwamba ni mwathirika wa ukimwi penginepo HIV, Ila tu ndugu zake wanamficha, kumbe sivyo hivyo, hata hao hawafahamu chochote, nao wamechanganyikiwa na hali hiyo ya kutofahamika anachoumwa ndugu yao kipenzi. Mara nyingi hatua inayofuatia ni kumtoa mgonjwa hospitalini na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji, mganga ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao asilimia kubwa miongoni mwao hutibu kwa njia za kishirikina ambazo hata kama mgonjwa atapona, bado kesi ya kumkufuru Mwenyezi Mungu itabaki pale pale na adhabu itathibiti juu ya mgonjwa na wauguzi wake juu ya jambo hilo mbele ya Allah Jalla Jalal. Kwa hiyo mgonjwa huyu atakuwa amepona kimwili tu na kiroho bado atakuwa anaumwa, na kisha maradhi haya ya kiroho itakuwa amewaambukiza wale wote waliompeleka kwa huyo mshirikina ama waliochangia chochote katika hayo matibabu ya kishirikina, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Mwenye kusaidia msaada mwema ana fungu lake katika hayo, na mwenye kusaidia msaada mwovu naye ana sehemu yake katika hayo, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwema, ni mwenye ujuzi juu ya kila kitu. Habari hizi zipo katika Suratu An-Nisa aya hii nambari 85. Suratu An-Nisa nambari 85. Ninachopenda kueleza ni kwamba yapo maradhi ambayo huwa yanasababishwa na mashetani, yanasababishwa na mashetani wa kijini punde wamvamiapo mtu kwa lengo la kumtesa ili ashindwe kuhimili maumivu, ili afanye tiba za shirki na waende naye motoni. Au jini humwingia mtu kwa vile huyo mtu amerogwa na jini ndiye anayemsumbua kiwiliwili, au jini amemuingia mtu kwa kumfanyia ujeuri kama kumwangukia au kumkanyaga na mambo mengineyo, kumtemea mate na kadhalika, naye akaamua kulipiza kisasi kwa huyo mtu aliyemtendea hayo, endapo mtu huyo anaishi bila ya kufuata taratibu za kujikinga na shari mbalimbali ikiwemo na hiyo ya jini, kwa kufuata mafundisho ya mtume wetu kipenzi Muhammadin alayhi salatu wassalam, basi huyo jini itakuwa sio kazi ngumu kwake kumwingia na kuanza kumtaabisha, kumsumbua, kumtesa wa haruma jarsh. Ama mtu mwingine anaweza kupatwa na maradhi endapo amefanyiwa kijicho, naye huyu hata apelekwe wapi kwa matibabu hatotibika. Hawa wote itabidi watibiwe kwa tiba za sunna, kwa tiba za sunna ambazo ni sahihi tena zenye kufaa kabisa, nazo ni kuwasomea arruqya ash-shar'iyya pamoja na dawa ambazo zimethibitishwa kulingana na maradhi hayo ambazo zitaelezewa insha Allah baada hin, baada ya muda mchache Baadhi ya dawa inshallah kheri tutakuwa nazo hapa mbele, zitaletwa muda mchache, tutazielezea na zingine tutazitaja papa hapa. Lazima tukubali kwamba hakuna ugonjwa uliokosa dawa, na kuwepo ugonjwa usiotibika sio maana ya kwamba hauna dawa, ila mimi na wewe tumeshindwa kufahamu dawa yake ni nini. Allah. Hebu angalia, watu hutibiwa kwa kuandaliwa aina fulani ya mazoezi tu, yoga na exercise, ama wengine huandaliwa mlo fulani, ulaji wa vyakula tu ambao ni wa kawaida tu, nao hupona vile vile. Na wengine husoma au husomewa Al-Qur'an Al-Karim au kufunga sunna au kutoa sadaka au kwenda fi sabilillah. Watu wakatoka fi sabilillah, na hilo nalo likasababisha mtu kuondokewa na maradhi. Mtu anaweza akafunga Allah akamwondoshea maradhi. Mtu anaweza akafanya sadaka ima ya kichinjo, inna sadaqa tutfi'u al-khati'a ishfi mardakum bis-sadaqa. Allah, Habibuna Muhammad al-Mustafa Abul Qasim ya Rasulullah anasema tibieni maradhi yenu kwa kutasadaka. Lakini mtu mgumu, jiwe limesingiziwa, ukitasadaka mara nyingine inaondoka maradhi bwana. Kwa saumu maradhi yanaondoka, kwani Mtume sikishasema sumu tasihu. Fungeni mtapata afya. Fungeni mtapata afya. Sasa nina nguvu sasa naona ya kuendeleza mhadhara huu. Kwa hiyo Sheikh Abedi sasa akae vizuri, atanistahimilia. Hivyo ni baadhi ya mifano tu, lakini mifano bado iko mingi tu ya matibabu. Basi ieleweke ya kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anasema an Ibn Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla lam yanzil da'a illa anzala lahu shifaa'a allamahu man allamahu wa jahalahu man jahalahu, rawahu Ahmad. Anasema Mtume katika hadithi ya Sa'id al-Khudri kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hakuteremsha, hakuleta ugonjwa ila ameuteremshia, ameuletea dawa ya kuuponyesha, akamfundisha aliyemfundisha na akamfanya asijue aliyemfanya asijue kumtibia mwenzie huo ugonjwa. Hii hadithi ni ya Ahmad ibn Hanbal, kigogo Google Bahar, ndio anatuelezea habari kama hizi. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya watu wanaweza kufanya ilaji, kuna baadhi ya watu hawezi kufanya ilaji. Jambo jingine ni kwamba jini anaweza kumsumbua mwanadamu kwa kumletea maradhi mbalimbali ambayo nayo hayatotibika hospitalini, kwa vile tu anazini naye usingizini na anamfanyia chuki endapo huyo mtu anafanya tendo hilo na binadamu mwenzake, akiwa mume iwe kwa mke wake na mwanamke iwe kwa mume. Hapo yeye hushikwa na wivu na huanza kumletea mateso kwa vile amemtawala ndani ya kiwiliwili chake. Hawa wote inabidi wapate tiba, kwa vile hospitalini watashindwa kutibiwa, itabidi wafanyiwe matibabu ya kusomewa ruqya ya sheria. Insha Allah watapona kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, na tunateremsha katika Qur'ani yaliyo ni matibabu na rehma kwa waumini. Hii ni Suratu Bani Isra aya nambari 82. Baada ya kupata mwangaza huo, inshallah ni kuombe mapumziko ya dakika 3, alafu tuendelee tena. Tutaendelea na kipengele ufumbuzi wa magonjwa yasiyotibika. Tuweke nukta, tupate kopo la maji.